So session yetu ya kwanza inasema hapo mwanzo msingi wa ndoa. Somo letu linasema hapo mwanzo msingi wa ndoa. Leo hii session yetu ya kwanza sio tumbo la uzazi, lakini mwishoni na mimi nitapata muda wa kuomba kidogo. Tutaanza kujifunza mafundisho ya ndoa kwa wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini kwa wale ambao wako tayari kwenye ndoa ni muda wa kureflect kwamba je, ndoa yangu iko sawa sawa na kile ambacho Mungu anakiona. Mafundisho ya ndoa sio tu kwa wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini wale ambao wako kwenye ndoa ni muda wa kufanya evaluation ya ndoa yako. Lakini kama ni mama ambao una mtoto wa kike wa kiume ambao bado hajaoa hajaolewa, basi ni kwa ajili yako pia namna ambavyo unatakiwa kusimama kwenye nafasi yako na kumwandaa mtoto wako kwa ajili ya ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani unavyokaa hapo usikae tu kwa ajili yako, kwa ajili ya ndoa yako, lakini pia kama ni binti pata muda wa kujifunza, lakini kama ni mama mzazi, basi Mungu akupe neema ya kujifunza kwa ajili ya kumwandaa binti yako kijana kwa ajili ya ndoa ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yake. Amen. Kwa hiyo sasa tunaenda kusoma na introduction yetu inatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:17, na napenda kutoa summary chache kwamba hichi kitabu cha Wakorinto mlango wa 7, ukisoma hichi kitabu kizima, Paulo anajibu maswali katika kanisa la Wakorinto na anajibu maswali yanayohusiana na ndoa. Mwanandoa yoyote hichi kitabu lazima unakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 7, kuna vitu vingi sana ambavyo Paulo anashauri kuhusu ndoa, lakini cha muhimu ambacho Roho Mtakatifu amenipa ambacho kimetuleta hapa kwanza nacho ni Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 17. Hili ni neno ambalo tutaanza nalo. Karibu mtumishi.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, kama Mungu alivyomuita kila mtu, na aenende vivyo hivyo. Ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote.
Okay, so kama nilivyosema kwamba hichi kitabu kinazungumzia sana kuhusu ndoa, na alikuwa anajibu maswali tofauti tofauti ya watu ambao wameolewa, watu ambao hawajaolewa, umeolewa na mume wako, alikuwa hajaokoka, ameokoka, tunatakiwa tuishi naye vipi. Lakini kitu ambacho anasema hapa, na hii translation ya tofauti kidogo from the one si amesoma, inasema lakini kila mtu naishi maisha yaliyopangiwa na Bwana, yale Mungu aliyomwitia. Hii ni sheria ninayoweka kwa makanisa yote. Nadhani translation ya neno, mimi naenda kwenye translation ambayo ni nyepesi kidogo Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyokuambia kwamba Paulo alikuwa anatoa ushauri kwa makanisa, lakini alikuwa anazungumzia kuhusu watu ambao wako kwenye mahusiano na wako kwenye mahusiano. Sasa tukisoma hili neno, Paulo anatoa instruction kwenye kanisa sasa la Reality of Christ. Anasema lakini kila mtu naishi maisha aliyopangiwa na Bwana. Tuanzie hapo. Maana tukisoma hili neno anasema kila mtu. Picha ambayo inatakiwa iwe katika kichwa chako ni kwamba kila mtu ana maisha yake ya tofauti na mwenzake. Maana maisha yetu hayajafanana, kwa sababu hili neno anasema kila mtu na aishi maisha aliyopangiwa na Bwana. Maana maisha ambayo jirani yako amepangiwa na maisha ambayo wewe umepangiwa ni ya tofauti. Na anasema kwamba hii ni sheria ambayo ameiweka kwenye makanisa yote. Maana sasa kama alikuwa anazungumzia ndoa, tuseme sasa hii ni sheria ambayo inawekwa kwa wanandoa wote, ya kwamba kila mtu na aishi maisha ambayo Mungu amekusudia. Maanake ishi ndoa ambayo Mungu amekusudia uishi. Kwa sababu hapa sasa anatusaidia kujua kwamba sio alikuwa anaongea, haongei kuhusu majority, kwamba anasema kwamba okay, kaishini maisha ambayo mnatakiwa kuishi. Anasema kila mtu, napenda kuangalia hili neno kwamba kila mtu na aishi maisha aliyopangiwa na Bwana. Leo hii kwa sababu tunapewa neema ya kujifunza kuhusu ndoa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu kwamba kila mtu anatakiwa kuishi maisha ambayo anatakiwa kuyaishi kwenye ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijua kwamba hii sentence inasema kila mtu anatakiwa aishi maisha aliyopangiwa na Bwana, maana yake Mungu anatupangia maisha yale Mungu aliyomwitia. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu ya kwamba wewe kuna wito ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Na hapa tunazungumzia kuhusu wito wa ndoa. Kwa sababu anatuambia kwamba maisha ambayo Mungu amemuitia kuishi. Ukishasikia wito umeitiwa kuishi, maana yake kitu ambacho kinatakiwa kije kwenye ufahamu wako, moyo wako, ni ujue kwamba wito wowote una kusudi. Wito wowote ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sasa kama Paulo anatuambia kwamba namba moja kwamba kila mtu anatakiwa kuishi maisha ambayo ameitiwa na Bwana kuyaishi. Lakini sasa lazima tuende zaidi tukajue kwamba kama Mungu ameniita kuishi maisha ya fulani, ya aina fulani, manake hapa kama umeitika huu wito wa kuja kujifunza kuhusu ndoa, unaamini kwamba Mungu amekuita kwenye ndoa, yaani Mungu amekupa wito wa ndoa, si ndio? Si ndio jamani? Na sasa kama hauamini inabidi urudi kwa Mungu kwa sababu ni wito. Okay? Tukubaliane na mfahamu kwamba kupitia hili neno kwamba ndoa ni wito. You are called to marriage. Umeitwa kuwa mke. Sasa napenda mfano ambao Roho Mtakatifu amenipa, kwa sababu mfano mzuri tukienda kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Wengi mnafahamu huu wito wa Yeremia. Sawa eh? Huu utatupa msingi mzuri wa tunamaanisha nini tunaposema kwamba sasa hapa ndoa ni wito. Sawa, kumbuka Paulo anasema kwamba yale Mungu alimuitia kuyaishi. Pointi ya kwanza, ndoa ni wito na utumishi. Paulo akasema kwamba aliyeniita kumtumikia. Maana yake kwenye wito kuna utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ukisoma Yeremia 1:4-5, pale ambapo Mungu anamuita Yeremia anasema kwamba neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huu ni wito. Mungu anakuwa na details. Anamwelezea Yeremia, anamwambia kwamba sikiliza, kabla hata hujazaliwa nilikufahamu. Tayari nimekuwa nimesha kuset apart, nimekuandaa kuwa nabii. Sasa kama tunajua kwamba ndoa ni wito na kuwa mke, umeitwa kuwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaanza kwamba okay, Mungu anasema kwamba kabla haujazaliwa kwenye tumbo la mama yako alishakuita kuwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Manake lazima uwe na picha hii kwa sababu itakusaidia binti ambao unawaza kuhusu ndoa na unajiuliza kwamba mimi kweli nitaingia kwenye ndoa. Kwa sababu kitu ambacho tunafahamu kwamba kama ametuita, he will equip us to enter marriage. Manake atatuwezesha kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni mwanamke tayari uko kwenye ndoa, kama Mungu unajua kabisa amekuita kabla hata hujakutana na mume wako kuwa mke, manake hiyo ndoa iliyoko ndani yake, manake atakuwezesha kumfanya nini? Kustawi na kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa, kama Mungu amekuita katika hili kusudi la kuolewa, kuwa mke, na ukifahamu kwamba issue ya kuwa mke ni kwenda kutumikia kusudi la Bwana, kwa sababu kumbuka, anaokuita amekuita kabla hujakutana na mume wako. Tayari alikuandaa kuwa mke kabla hujakutana na mume wako. Kabla hata hujakutana na yule mwenza au kuwaza boyfriend, tayari Mungu alishakuset apart kwamba huyu apart from being mfanyabiashara ataenda kuwa mke. Kwa hiyo ni wito ambao Mungu ameweka katika maisha yetu. Lakini huu ni wito ambao ukikaa ukijua kwamba ni wito wa utumishi, na kikawaida tunatakiwa tumtumikie yule aliyotuita. Sasa tayari unaanza kupata picha kwamba aha, ndoa ni wito, lakini katika wito kuna utumishi. Lakini aliyoniita kwenye hii ndoa anawaza kwamba katika ndoa yangu natakiwa nimtumikie yeye. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sasa ukiendelea kusoma katika hichi kitabu cha Yeremia, neno la Mungu linasema kwamba nimekuweka kuwa nabii. Sasa tuseme kwamba amekuweka au amekuset apart kuwa mke. Lakini kwa Yeremia ilikuwa nabii wa mataifa. Manake kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba kama Mungu amekuita, amekutenga toka kabla hujaingia kwenye tumbo la mamako. Oh, ukiwa kwenye tumbo la mamako tayari ameshakutakasa kuset apart kuwa mke. Lakini unatakiwa kujua wewe ni mke wa nani? Kwa sababu ukisoma hili neno la Mungu linaambia kwamba Yeremia aliitwa kuwa nabii, kitu kimoja, lakini pia nabii wa kimataifa. Manake kuna assignment, he knew kwamba Mungu alisema huyu Yeremia lazima ajue kwamba sio tu kwamba ni nabii, lakini ni nabii wa wapi? Ni nabii wa kimataifa. Manake ni nini ambacho Mungu anataka tuelewe? Kama Mungu amekupa wito wa kuwa mke, unatakiwa kufahamu wewe ni mke wa nani? Ni nani ambao unatakiwa kuolewa naye? Ndoa sio kitu ambacho Mungu anakifanya siri, kwa sababu kitu ambacho kiko sensitive kwenye ndoa ni kwamba ndoa is until death towards apart. Yani it's a lifetime. Kwa hiyo kuna vitu hatutakiwi kwenda by guessing. Ndio maana wakati nasoma hili neno Mungu akaniambia kwamba nenda angalia huu wito, kwa sababu ninavyomwandaa mke au mwanamke kuwa mke, kitu ambacho nakifanya sio tu kwamba namset apart kuwa mke, lakini pia tayari nimesham assign kwamba huyu anaenda kuwa mke wa nani. What type of a man you are supposed to marry? Na hichi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu wengi tunaangalia ndoa na tunawaza kwamba ndoa ninataka kuolewa na mtu kwa sababu ya status alionayo.
Ninataka kuolewa na mwanaume ambaye nikimwangalia labda ni mfanyabiashara au labda ni lawyer. Na kitu ambacho tunakiangalia zaidi, we are looking at what he has, kwamba ana hela. I want to marry a doctor because of taasisi yake ya uchumi. Lakini ukiwa na maarifa kwamba kabla hata haujazaliwa tayari Mungu ameshakuset apart kuwa mke, lakini mke wa mtumishi, mke wa mfanyabiashara, mke wa mwanasiasa, mke wa mkurugenzi, yani these things Mungu tayari amekuwa ameshaviset. Mungu anajua mwanzo wetu na mwisho, maanake hakuna kitu ambacho hakifahamu juu ya maisha yako. So ukiangalia huu utaratibu ambao Mungu anatuonyesha hapa, maanake kwamba tumeitwa kuwa wake, lakini pia kuna wale ambao we are assigned to be wives too. Umeasainiwa kuwa mke wa mwanaume wa aina fulani. Ndio maana sasa kama ni binti utagundua kuna wanaume wa aina fulani wanakuja katika maisha yako. Kuna wanaume ambao ni wafanyabiashara, unakuta kila mwanaume anaokuja, yaani ukiangalia ni wafanyabiashara, wafanyabiashara, wafanyabiashara wanakuja. Kuna wengine wanaume wanaokuja ni wanasiasa, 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 yaani hawatoki hapo, yaani mazingira ni wanasiasa, wanasiasa. Sasa kitu ambacho Mungu anakuwa anakupa taarifa ni kwamba yeye alivyokuwa anakuumba kwenye tumbo la mamako, he created you to be a wife kwa ajili ya mfanyabiashara. Na hichi kitatusaidia sana kwa sababu lazima tuwe very sensitive na kusudi la Mungu kwenye ndoa. It is not just about marrying anyone who comes to your life. Na ukijua kwamba hili ni kusudi ambalo Mungu aliliweka toka ukiwa kwenye tumbo la mamako, hichi ni kitu ambacho ulikuwa unatakiwa ukifahamu kabla hata hujamuuliza mtumishi huyu ni sahihi. Hichi kitu ulikuwa unatakiwa ukifahamu toka ukiwa huko kwa wazazi wako. Na hichi ni kitu ambacho hata natamani wazazi tukifahamu, kwa sababu as much as tunakuwa tunamsihi Mungu kwamba tunataka kujua kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha ya watoto wetu la kumtumikia katika nyanza za kuwa mfanyabiashara, kuwa daktari, whatsoever, lakini katika hili eneo la kwamba wanatakiwa kuwa mke wa nani, kuwa mume wa nani, hichi ni kitu ambacho hatumuulizagi Mungu. We don't ask God kwamba mimi mtoto wangu anatakiwa mume wa nani, anatakiwa kuwa mke wa nani, anatakiwa kuwa mume wa nani. Na kitu ambacho kinaumiza sana ni kwamba tuna make a lot of investment in prayer, kuomba juu ya kusudi la watoto wetu kwamba waende wakafanikiwe kwenye shule, wawe wale ambao sasa wa mainjinia, wawe wale ambao sasa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini hatuwazagi kwamba huyu ni yule ambaye Mungu amemoso set apart kuwa mume wa, na kama anatakiwa kuwa mume wa mwanamke ambaye ana utumishi ndani yake, au kuwa mume wa mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, au kuwa mume wa mwanamke ambaye ni mwanasiasa, huyu kijana ambao namkuza, namkuzaje ili akafit katika ile kusudi la kuwa mume wa? Kwa sababu sasa ndoa zinafeli na zimefeli kwa ukubwa kwa sababu hatujaenda kwenye msingi tukajua kwamba hivi Mungu anasema nini juu ya ndoa. Mzazi unamkuza mtoto, akifika umri wa miaka 25, 26, 30, unaanza kumwambia kwamba hey, wewe hujawaza ndoa, huolewi. Lakini wakati anakuwa huku chini ni binti ambayo mapema sana ulikuwa unataka kuanza kumwandaa kwa ajili ya ndoa. Huku juu unaanza kumpush na kumpressure aolewe. Je, umemwandaa kwa kiasi gani kwa ajili ya hiyo ndoa ambayo it's a lifetime? Na hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu sasa unakuta kwamba unaingia kwenye ndoa, maandalizi ya ndoa yamekuwa kwamba ni ya miezi 6. Maandalizi ya ndoa ukiangalia sasa hivi ni kitchen party ya siku moja, ni maandalizi ya mwezi mmoja, ni maandalizi ya miezi miwili. Lakini huyo mtu unaenda kukaa naye, unaenda kukaa naye a lifetime. How is it possible kwamba huyo ambaye unaenda kukaa naye miaka karibia yote ya maisha yako, unajiandaa miezi miwili, unajiandaa wiki moja, unajiandaa siku moja, lakini ile kazi ambayo unajua ukifikisha miaka 58, 55 una retire, you make so much investment to it. Lakini hii investment kubwa ambayo ina issue ya a lifetime, hakuna maandalizi ya deep ambayo tunafanya. That is a problem in the church, in our community pia. Kwa sababu sasa hatufanyi investment na watu wanalalamika kwamba ndoa sasa hivi hazifai. Ndoa sasa hivi watu wanashindwa kukaa kwenye ndoa. Ndoa sasa hivi hazina maelewano. Kwa nini hazina maelewano? Kwa sababu how long were you prepared for that marriage? Mama, umemkuza binti yako miaka mingapi umemwandaa kwa ajili ya ndoa? Kwa sababu kama Mungu anatuambia kwamba kabla hatujazaliwa, kabla Mungu hajatuweka kwenye matumbo ya mama yetu, tayari alikuwa ameshatu set apart kwamba tunaenda kuwa sawa, tutamtumikia, lakini pia tunaenda kuwa wake wa. Maana kama sio unaenda kuwa mke wa mtumishi. Mama yangu na wazazi wangu walikuwa wanatakiwa kujua mapema kwamba huyu sia tunamkuza, lakini pia anaenda kuwa mke wa mtumishi. Lazima tumwandae pia kuwa mke wa mtumishi.
Kule chini. Unajua tunaweza kumlalamikia Mungu kwamba ndoa hazifai, lakini yeye akituangalia, we are the source of why marriages are not working. Kwa sababu sasa misingi tunayoanza nayo, tunayokuza sio sahihi. Unasoma neno la Mungu, tayari Mungu anamwambia Yeremia katika wito wake kwamba nimesha kuset apart, kwamba unatakiwa kuwa manabii wa kimataifa. Manake Mungu tayari amesha set apart kwamba unatakiwa kuwa mume wa mwanaume mwenye neema ya karama gani? Manake yule ambaye Mungu akimwangalia anaona kwamba huyu ni mwanasiasa. Kwa hiyo huyu binti namset apart kwamba ataenda kuwa mke wa mwanasiasa. Manake kama ni mke wa mwanasiasa, manake mimi mama natakiwa kumkuza mtoto wangu kuhakikisha kwamba anafit ile position na kuwa mke wa mwanasiasa. Kuna namna ambavyo anatakiwa kuvaa, kuna namna ambavyo anatakiwa kuzungumza, kuna namna ambavyo anatakiwa kuwa na mannerism ya tofauti. Sasa unakuta binti, mwanaume anakuja ni mwanasiasa, unampiga chenga huku unaenda huku, kwa sababu kuna namna ambavyo unaona mazingira yake au commitment yake is too much for you. Yaani unaona kwamba yani hii kazi mbona, yani yeye kuwa mwanasiasa, yani naona kama maisha yatakuwa magumu sana. Lakini unashangaa kwamba as much as you are running away from that man, kila mwanaume pia anaokuja ana mwelekeo huo huo kwamba one day mimi nitakuwa mwanasiasa. Unajiuliza, sasa mbona mimi nakutana na wanasiasa all the time? Lakini Mungu anakuambia kwamba no, alikudesign kwenye tumbo la mamako kuwa mke wa mwanasiasa. The problem is hii pressure unayoiona kwa sababu haukuandaliwa toka huko ukiwa mdogo. Na hii ni mentality ambayo tulionao sisi wamama ni mbaya, kwamba tunapeleka shule watoto tunaambia kwamba wewe focus na shule, lakini kumbuka kwamba maisha sio tu shule tu. Hawa mabinti lazima tuwaandae kuwa wasaidizi au kuwa watumishi katika eneo la ndoa pia. Hii ni investment ambayo kila mwanamke anatakiwa kuifanya kivizuri. Ukiwa unamwomba Mungu nataka mtoto wa kike, usimwombe tu kwamba Mungu akupe nabii wa kimataifa, usimwombe tu Mungu akupe mtumishi wa kimataifa, usimwombe Mungu akupe dokta kwenye familia, lakini kumbuka wanaokuja pia ni mume. Ni kitu ambacho lazima tukitilie maanani, kwa sababu Mungu anakitilia maanani. Sasa unatakiwa kuwa upande gani? Sasa kitu ambacho natamani tukifahamu kwanza nacho, tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba ndoa ni wito, lakini kama ni wito ni utumishi. Lakini mwanamke lazima ujue kwamba Mungu amekusudia uolewe na nani. It is you to find out from God who you are supposed to marry. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ujue, na huyu Mungu mimi ninachompendea, nimesemaga mfano wangu mimi nikasema kwamba mimi when I was growing up, wanaume walikuwa wananifuata walikuwa na utumishi ndani yao. Yaani kuna namna ambavyo nilikuwa na utumishi. Either they are at church, wanaimba kwaya, yani they had that heart of serving God. Na siku moja nikakaa nikamwambia Mungu, tell me, mbona kama aina hii wananifuata? Na mimi honestly I was not really, yani sikuwa sionagi kama yani ni shida. Sio maana hicho kitu. You know you get, kwa sababu sasa kama Mungu alinidesign kuwa mke wa mtumishi, mtumishi akija mimi sitakiwi kuwa na pressure kwamba hey, nitafanyaje akija si. No. Kuna namna ambavyo your inner person anakuwa calm. Ndio maana mimi I was not really, yani sikuonaga ni shock. Mtu akiniuliza kwamba what is like to marry a man of God, it is well. Ni utumishi. Lakini sio kitu ambacho yani nakaa nasema wow, you know, natembea kwenye anga kwamba I'm married to Pastor Sunbella. No. Lakini why? It's because sasa Mungu tayari alikuwa ameshani design kuwa mke wa. Ndio maana sasa unakuta mimi akija I'm not really shocked. Yani kwamba yani sizimii. Sema naelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa mimi tayari kuna namna ambavyo Mungu alishaniambiaga kwamba you see these are the type of men who come to your life. Sasa hili ni somo kwa mabinti. Kwa sababu kuna mabinti tayari mko kwenye umri wa kuolewa, mama zenu hawakuambiaga kwamba mnatakiwa kuolewa na kina nani. Na kwa sababu sasa hamjaambiwa, Mungu sasa na utaratibu wa kutupa taarifa. He's a faithful God. Kwa hiyo sasa kitu cha muhimu, hebu kuwa sensitive na wanaume ambao wanakuja katika maisha yako. Lakini kama ni mwanamke ambao tayari umeshaolewa, are you sure that man you really know? Kwa sababu mwisho wa siku kama muoa huyo mwanaume wako, sawa eh? Yani the man came to your life, sawa? Haukuanza kumuuliza Mungu kwamba is this the husband ambao umekusudia, na kwa namna ambavyo the way God works, let's say you attracted the correct man, sawa eh? Lakini sasa huyu mume ambaye anakuja katika maisha yako, yamkini alikuja kwako kwanza kama mfanyabiashara.
Lakini Mungu akimwangalia, huo mfanyabiashara ni mchakato kwenda katika ule ukuu ambao Mungu amekusudia. Na mimi napenda ukiwa unamuuliza Mungu mume wangu ni nani, lazima umwambie akuonyeshe mwisho wake. Kwa sababu wengi tunakutana na waume zetu wakiwa kwenye mchakato of becoming who they're supposed to be. Unakuta kwamba umeolewa na mwanaume yuko shule, he is still to discover who he is. Ukipata na huyo mwanaume lazima uende kwa Mungu ukamsihi Mungu kwamba huyu mume wangu ni nani? Kwa nini? Kwa sababu sasa akiwa kwenye transformation, kwa sababu Mungu tayari ameshakwambia kwamba huyu anapoelekea anaenda kuwa daktari, huyu anapoelekea anaenda kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, huyu anapoelekea anaenda kuanzisha kiwanda, huyu anapoelekea anaenda kuanzisha kampuni. Akiwa katika mwanzo wake, kwa sababu tayari ameshakuonyesha mwisho wewe ni nani, hata akiwa anaenda kwenye haya mabadiliko utakuwa comfortable naye katika kwenye ndoa. Hautakuwa unapambana na Mungu kwamba mume wangu leo hii yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho simuelewi mwelewi. Humuelewi mwelewi kwa sababu you don't know from the beginning who you have married. Ndio maana ni muhimu sana sana kwamba tujue kutoka kwa Mungu kwamba huyu mwanaume ambaye leo hii niko naye, mume wangu, Mungu nipe vision, nipe, help me to know who is this man. Don't ask him, go to his maker. Mwambie Mungu huyu mume wangu ni nani? Kwa sababu unaweza kuolewa na mwanaume ambaye amesomea kuwa daktari, lakini Mungu akimwangalia ndani yake ni mtumishi. Kuwa daktari ni mchakato, atapita kuwa daktari, lakini mwisho wake ni nini? Ni mtumishi. Sasa changamoto inakuja hapa kwamba umeolewa na daktari ambaye unaona kwamba fedha zipo, familia inakuwa stable, then anaingia kwenye transitioning ya kuwa nani? Ya kuwa mtumishi. Mtumishi manake he is going to evolve to become a different person. Manake ile flow ya hela inaweza kukata. Hapo na ambapo mnapataga shida na Mungu, kwa sababu sasa mnaanza kununa, mnaanza kukasirika, oh, unaingia kwenye utumishi, hakuna hela na nini nini na nini nini. Sasa hapo ndio ugomvi wako na Mungu unapoanzaga. Kwa sababu sasa haujui kijana wake ni nani. Hichi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kitu ambacho Mungu amekusudia kwenye ndoa, tusiwe kwenye ndoa kama vile hatuna ufahamu. The Bible says kwamba my people are destroyed for lack of knowledge. Yani Mungu sio kusudi lake kwamba tuingie kwenye ndoa we are blind. We don't know who the person is sitting next to me. Au mfahamu. Sasa ukisoma huu mfano ambao Mungu ametupa, vitu ambavyo Mungu anataka uelewe hapo mwanzoni ni kwamba namba moja, lazima uhakikishe kwamba wewe unajijua kwanza. Na ni vizuri kwanza, sio tu kwamba ujue kwamba wewe ni mume wako ni nani, lakini pia vizuri ukajijua wewe ni nani. Na mimi napenda kusisitizia kwamba umuulize Mungu mwisho wangu nafananaje. Kwa sababu ukiona naongea kuhusu na leo hii mimi naona kwamba ni nafanya kazi ya uhasibu, lakini Mungu akikuangalia labda baada ya miaka huko kwenye kampuni, that is a well established company, na Mungu akiangalia labda baada ya miaka 5, he sees you kwamba unaenda kuanzisha kampuni yako mwenyewe ya taxation, unakuwa unafanya taxes na unasaidia watu kwenye tax. Usikae ukagangania vision na sasa hivi. Uzuri huyu Mungu ni Alpha na Omega. Tell him what is on the other side. How do I look like? Hii itakusaidia hata unapokutana na mume wako, utaanza kumwelezea kwamba mimi sasa hivi nafanya hichi, lakini kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu, mwisho wangu natakiwa kuwa 1 2 3 4 5. Kwani maana ya mahusiano ni sikuzungumza, lakini si ndio? Hey, yani you have to talk, you have to be open. You have to be open. Mwanaume anatakiwa kuwa wazi na kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yake, na wewe binti unatakiwa kuwa mwazi na kile ambacho Mungu amekuonyesha juu ya maisha yako. Hapo hakutakuwa na misunderstanding ya kuingia kwenye ndoa na kutoka kwenye kusudi. Na hivi ni vitu ambavyo tutakuwa tunajifunza huku kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kuwa mke wa nani, lakini pia kama wazazi tunatakiwa tumsihi Mungu sana kujua kwamba watoto wetu wanatakiwa kuwa wake wa na waume wake na nani. Sijui umeandika hiyo prayer point, na hii lazima tutaombea kwenye mkesha huu. Sasa mimi Mungu alivyoniambia nikaanza kujiuliza, mke wa Craig anaenda kuwa nani Mungu wangu? Yaani I had to ask, kwa sababu mwisho wa siku ni kusudi la Mungu kwamba tufahamu. Sijui umeelewa? Kwa sababu anataka tufahamu, ni bora uanze kumuuliza Mungu mapema, lakini binti bado uko kwenye msimu sahihi wa kuanza kumuuliza Mungu. Tumeelewana? Kingine, mimi napenda kusisitizia kwamba wewe nikija kwenye mahusiano, kwa sababu Mungu ameshika utaratibu wa mke kuolewa na nani. Mzazi anapata changamoto ya kutaka kumchagulia binti au kijana wake mke wake au mume wake. This is not correct. Na hii inakuja kwa sababu wewe ulikuwa na changamoto zako za mahusiano before. Fine, ulikuwa kibinti ukakutana na kijana akakuumiza, alikuwa ni mtumishi. And then ikatokea kwamba Mungu amemset apart binti yako kuwa mke wa mtumishi. Hii ya kumwambia kwamba ukimwona mtumishi pita pembeni naye, usimwangalie mara mbili mbili. Jamani, Mungu atusaidie. Wewe pona maumivu yako, mwache binti aolewe na yule ambaye Mungu amekusudia. Sisi tumeelewana? Kwa sababu hii issue ya kwanza hata kama ni binti ambayo kuna kijana ambaye amekujeruhi, unatakiwa kuolewa let's say na mfanyabiashara, okay, au mwanasiasa. Alafu sasa kuna mwanasiasa ulikutana naye mapema huko akakuumiza, ukafunga moyo wako kwamba mimi wanasiasa siwataki tena. Yes, hata some of us tuliumizwa na watumishi, lakini mbona tumeolewa na watumishi? Sio, umeelewa? Mwisho wa siku cha muhimu ni Mungu anataka nini. Ndio maana sasa lazima kama wazazi tuwe angalifu ya kwamba experience zetu za mahusiano zisianze kushape future za watoto wetu za ndoa. No, that is not godly. Your job is to find out from God. Mtoto wako anatakiwa kuolewa na nani, na ukae na Mungu na uline up na the purpose of God. Maumivu yako ya kabila ulioolewa likakutenda, nchi ya huyo aliotoka ikakutenda, isiyo sababu ya kumzuia mtoto wako kutolewa na mtu ambaye ametoka kwenye hiyo nchi au katika hilo hilo kabila. Tumeelewana? Au katika hilo kusudi la kuwa daktari au lawyer. Hivi tumeelewana jamani? Kwa sababu hapa tuko kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. We are not here kukupamba kwamba kwa sababu ni mama mtoto afanye unachotaka. No, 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 we do what God wants. Neno la Mungu anasema kwamba mlee mtoto katika njia ya Mungu ya mtoto wako ya kwenye ndoa ni nipi? So you must find out from who? From God. Tumeelewana? Kwa sababu hata sisi some of us we are still learning about marriages kwa sababu sasa hatukuandaliwaga huko chini. We are very focused na science na mathematics na chemistry. Yani vitabu alikuwa mbele yetu. We didn't really have time to learn about relationship. Lakini Mungu is merciful. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana nasema kwamba ukiwa kwenye haya mafundisho ya ndoa, all of us lazima turudi kwenye msingi tuangalie kweli tulianza sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikuwa anakiona. Mwanzo wangu wa ndoa uliingiaje? Niliingiaje kwenye ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni point ambayo nataka uelewe na ikae kwenye moyo wako na ikusaidie. Kwa sababu naamini kwamba as I'm talking here, kuna wengine Mungu ana confirm kwao kwamba yes, kile ambacho ulikuwa anakuambia kwamba ni mke wa mfanyabiashara, wewe ni mke wa mtumishi, wewe ni mke wa mkurugenzi, wewe ni mke wa yule ambaye anatakiwa kuwa na viwanda kwenye hii nchi ya Tanzania, wewe ni mke ambaye mume wako hayuko Tanzania. Some of you as I've been talking, kuna namna ambavyo Mungu amekuwa akiconfirm kwenye moyo wako who you are supposed to marry. Kwa wale ambao hamjaolewa. Lakini kwa mwanamke ambaye umeolewa, men they are always evolving. Kila wakati kuna mabadiliko ambayo Mungu anafanya katika maisha ya mtu. Na ni vizuri ukamrudia Mungu ukamwambia Mungu, hebu nipe tena picha, huyu mume wangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme huyu mwanaume useless, useless, useless. No, kwa Mungu is not useless. He's somebody that you don't know. So find out from God who he is. Then utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili, Mungu anaandaa ndoa ya mtu kabla hajamuingiza huyo mtu kwenye ndoa. Okay, hii ni pointi nataka tukae pia hapa. Mungu anaandaa ndoa ya mtu kabla hajamuingiza huyo mtu kwenye ndoa. Tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 2:7-8.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai. Basi Bwana Mungu alikuwa ameotesha bustani upande wa mashariki katika Eden, huko akamweka huyo mtu aliyemuumba.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nasoma, Roho Mtakatifu akanileta katika kitabu cha Mwanzo, akanipa sasa mfano wa ndoa, kitu ambacho alikuwa anakiwaza pale mwanzo. Maisha yetu yako katika kitabu cha Mwanzo 1 na 2. Pale that is the original purpose of God concerning our lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akanirudisha kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tukaenda 2. Akaenda kuonyesha bustani. Akaambia sasa si hii bustani ndio mfano wa ndoa niliokuwa nauwaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hii neno utagundua kwamba kitu ambacho Mungu alifanya. Sema basi Mwenyezi Mungu, mstari wa 7, basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanaume kwa mavumbi ya udongo, akampuliza puani pumzi ya uhai, na huyo mwanaume akawa kiumbe hai. Mstari wa 8.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Okay, sasa ukisoma hapa kuna vitu viwili tunaviona hapa. Kwanza Mungu alimfanya mwanaume. Sitaki kufocus hapo sana. Nataka kwenda mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Tunaona kwamba Mungu alimtengeneza Adam akamweka kwanza pembeni. Lakini tunaona kwamba alivyokuwa anawaza kwamba nataka huyu mwanaume nimuingize kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Kitu ambacho Mungu alikifanya kwanza, he created marriage. Manake aliandaa ile garden kwanza. Kabla hajamuingiza Adam kwenye garden, kwanza aliandaa. Manake kuna vitu viwili nataka tuviangalie hapa. Moja, tunapata picha kwamba kila mtu hapa sasa na Paulo alivyotuagiza kwamba tunatakiwa tuishi maisha ambayo Mungu ametupangia kuyaishi. Manake sasa hapa ukiangalia huu mfano, ni Mungu alikuwa amemchagua mtu mmoja kama mfano, akamweka akamtengeneza kwa ajili ya ndoa. Lakini tunaangalia kwamba kabla hajamuingiza alipata muda wa kuandaa ndoa yake. Ndio maana hapa sasa tunaanza kuja kwenye vision. Kwamba sasa hapa lazima tujifunze kwamba kila mtu Mungu ana vision juu ya ndoa yake. Kuna vision yako Mungu alionayo juu ya ndoa yako. Mungu hafanyagi vitu kwa kubahatisha. Hamweki mtu tu kwamba akae tu kwamba limradi ya guess guess. No. Tunaona hapa kwamba Mungu kwanza alichokifanya, anajua kwamba Adam anatakiwa kwenda kuwa mume. Kwanza lazima niandae ndoa yake. I have to create a vision for Adam kujua kwamba ndoa yake inatakiwa iwe hivi. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba wengi hatuna vision ya ndoa ambayo inatoka kwa Mungu. Tumeingia kwenye ndoa na vision ambazo tumevipick up kwenye jamii. Jamii inasema kwamba ndoa inatakiwa iwe hivi. Tunaingia kwenye ndoa kwa sababu kuna marafiki wa karibu zetu tumeona ndoa zao na tunatamani kuwa na ndoa kama za kwao. Tunaingia kwenye ndoa kwa sababu tumetoka kwenye makabila ambayo umetuambia kwamba mwanamke au mke unatakiwa kuwa hivi. Hii ndio maana ya ndoa. Wengi tumeingia kwenye ndoa na mifano ya ndoa ya wazazi wetu. Hiyo ni picha ambayo tumeingia nayo kwenye ndoa. Sio tu kwamba tunaona jamii imetupa picha ya ndoa, sio tu kwamba makabila tuliotokea ina picha ya ndoa, sio tu kwamba marafiki ambao wanatuzunguka kuna picha ya ndoa wanatupa, lakini mbwate tunaona hata katika mitandao na media kwamba tunaona kuna tamthilia, kuna tamthilia, kuna movies ambao sasa katika zile movie na tamthilia kuna picha tuna pick up za ndoa zinatakiwa kuwa hivi. Na changamoto kubwa tunaenda kwa Mungu na hizo picha tunatamani Mungu afulfill hizo picha ambazo tunaenda nazo katika ndoa yetu, kwamba God, I want my husband, oh, ndoa inatakiwa kuwa hivi. Hii ni picha ambayo Mungu akiangalia anaona hiyo picha umeipick up from tamthilia, umeipick up from movies, umeipick up from jamii inayokuzunguka, umeipick up from kabila ambayo umetoka. Alafu sasa unaenda kwa Mungu, Mungu akiangalia kwamba vision aliyokuwa nayo ya ndoa yako na kile ambacho unaenda nacho na maombi ni vitu viwili tofauti. Na unakuta sasa tunapata changamoto kwenye ndoa zetu, hatuoni mabadiliko kwenye ndoa. Kwa sababu sasa kila tukimapproach Mungu juu ya ndoa zetu, kuna picha tunaenda nayo ambayo Mungu akiangalia anaona this is not my picture. How can I manifest this is not mine? How can I manifest something that is not from me? Na mimi nimegundua kwamba changamoto kubwa ambayo iko kwenye ndoa ni kwa sababu tunamforce Mungu, tunampush amanifest picha ambayo sio ya kwake. Hapo mwanzo Mungu akaandaa Eden. Maanake ile ni picha, ile ni ndoa ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili ya Adam. Maanake tayari alikuwa anajua kwamba Adam, the way ambayo nimemtengeneza, aina hii ya ndoa anatakiwa aende akaishi. So binti, unakuwa unatamani Mungu akupe mume au ingie kwenye ndoa, lakini akikuangalia picha iliyokaa kwenye moyo wako sio picha yake. Kuna rafiki yako aliona na mtumishi, unatamani na wewe uolewe na mtumishi. Uliona kwamba mama yangu aliolewa na mfanyabiashara na wameishi kwenye ndoa kwa miaka 40, miaka 50. Unawaza kwamba kama mama yangu aliolewa na mfanyabiashara it worked out, na mimi nataka kuolewa na mfanyabiashara, I believe it will work out. Lakini Mungu akikuangalia hautakiwi kuolewa na mfanyabiashara. Sasa cha muhimu ni kufahamu kwamba Mungu ana picha gani juu ya ndoa yako. Paulo akasema, kama Paulo amesema kila mtu naishi maisha aliyopangiwa kuyaishi, maana kila mtu anatakiwa kuishi ndoa aliyopangiwa kuishi. Ni ndoa gani ambayo Mungu amepanga wewe kuishi? Kwa sababu sasa binti hapa natamani ni kuchale ujiangalie hiyo picha iliyoko ndani yako.
Kwa sababu sasa kama every time you go to God, umelala usiku au uko jioni, umeangalia tamthilia. Sijui umeelewa? Na hiyo tamthilia ukaona kwamba kuna hii couple naipenda. Sijui umeelewa? Wakati prayer point zako usiku kabla hujalala, unaambia kwamba Mungu, I just want a marriage like that. Ni ngumu Mungu kuimanifest. Kwa sababu tumejifunza kule mwanzo kwamba kama ndoa umeitwa kuwa mke na ni wito na utumishi, it's not something ambacho kiko kwenye tamthilia kwamba the man comes with roses, the man opens the door for you, the man massages you when you are tired. Sio umeelewa kitu? Yani if that is the picture you have, my friend, tuanze kupress delete haraka haraka. Kwa sababu sasa kuna vitu vingine sio realistic. This is servanthood, ni utumishi. Yesterday was Valentine's Day, si ndio? I married my husband, he's a minister. Mimi nianze kukaa, nisimwache apate utulivu wa kujiandaa kwa ajili ya ibada, nianze kuwaza hivi roses ziko wapi? Nianze kuvuta mdomo, sijaona roses kwenye hii nyumba. Sio umeelewa kitu? Yaani what atmosphere am I creating? Sio umeelewa kitu? Kwa sababu I know kwamba marriage is I'm called to serve. Sio umeelewa kitu? Huyu mwanaume ambaye nimekubali huu wito wa kuwa mke wa, he's a servant. My job is to create an atmosphere ya kuhakikisha kwamba yeye anatumika sawa sana mapenzi ya Mungu. Sio kukaa huko ndani kununa kwa sababu ni Valentine's Day. I don't know who started Valentine's Day. I know the historia a bit, lakini one thing I know is I want to be in the same page with God. Sasa lazima mwanamke uwe na picha sahihi ya Mungu juu ya ndoa yako, kwa sababu kama you entered marriage kwa sababu ya picha ambayo ulipewa na wazazi wako au picha umepewa na jamii, hiyo picha haiendani sawa sawa na Mungu anachokitaka juu ya maisha yako. You need to review your marriage. Lazima urudi kwenye ndoa yako uangalie, kwa sababu unajua kuna watu ambao wako kwenye ndoa karibia miaka 10, miaka 5, lakini they are still solving the same problem ambao wameingia nao kwenye ndoa. Yani you are still solving the same problem. Every year is the same problem. What is wrong? Sasa hichi ni kitu ambacho natamani tukiangalie, kwa sababu kama kweli tunataka kuona ndoa zina manifest katika maisha yetu, neno la Mungu linasema kwamba if you can see it, you can possess. Maanake you must see the picture that God wants you to see, then you can possess that marriage. Lakini kama unaenda na vision za adui, unataka Mungu azifulfill, unakuta kwamba kila unaingia kwenye mahusiano, unaenda kwa Mungu kwamba Mungu nataka kuolewa na huyu kwa sababu ya 1 2 3. Sio mpango wa Mungu. Unakuta kwamba maombi hayajibiwi, lakini adui anakuta kwamba anakuingiza kwenye mahusiano, anakutoa, anakuingiza, anakutoa. Kwa sababu what is it? The enemy cannot give you anything that is permanent. Kama ni permanent yoyote ni death. Ndio maana natamani sana tuwe sensitive kwamba maono ya ndoa zetu lazima yatoke kwa Mungu, vision juu ya marriage. Lakini pia binti, huyo ni binti, mwanamke ambaye umeolewa, uko kwenye ndoa, na kama ninavyosema kwamba we evolve, lazima uwe unamwambia Mungu kwamba Mungu, tell me about my marriage, hebu nipe picha ya ndoa yangu the next 5 years, ndoa yangu inafananaje? In the next 3 years, ndoa yangu inafananaje? Kwa sababu sasa huwezi kukaa tu ukadhani kwamba, remember the Bible talks about a garden. A garden kuna growth. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kikue kwenye garden. Sasa huwezi kukaa ukadhani kwamba umeingia kwenye ndoa you are supposed to be just stuck. No growth. Sasa tuna jukumu la kumuuliza Mungu kwamba Mungu, mimi nataka kujua mahusiano yangu ya ndoa in the next 5 years, in the next 10 years, in the next 2 years yanafananaje? Ili sasa hata ukiwa unaomba, unaomba sawa sana kile ambacho Mungu amekuonyesha. Hapo utaona matunda kwenye ndoa. Hapo utaona breakthrough kwenye mahusiano. Lakini kila tukienda na picha ambazo sio sahihi, tunaona kwamba hatupati upenyo kwa sababu tunachokiomba sio mapenzi ya Mungu. Wangapi mnanielewa? Nimekuwa pole sana. Okay? So tunaona kwamba Mungu alimpa Adam kwanza picha kabla hajamuingiza kwenye ndoa. Maanake all of us kuna picha ambayo Mungu alionayo kwenye ndoa, juu yangu mimi, juu ya kila mtu hapa. Na wanaume wanatofautiana. One thing I like about this word, ukisoma utagundua kwamba Mungu wakati anamtengeneza Adam, the Bible says akatumia mavumbi. There's a aina ya texture alitumia kumtengeneza Adam. Wanaume hawafanani. Mimi nimeolewa na mtumishi. Kuna mwanamke mwingine ameolewa na mwanajeshi. Two different men, eh? Sio hicho kitu. Hatuwezi kuwa hawa wanaume wawili hawazungumzi the same.
Mmoja anazungumza kwa order zaidi. Sio maana hicho kitu. Mwingine anaweza kuwa anazungumza tu kawaida, ina depends na personality yake. Sasa huwezi kuwaza kwamba Mungu amekusudia uolewe na mwanajeshi ukataka abehave kama mtumishi ndani ya nyumba. Kwa sababu when you are marrying that man, you are marrying everything about him. Sasa ujue kwamba kwa sababu Mungu amekusudia kuolewa na that type of a man, wewe ikija kwamba ikwambia kwamba niletee kitu fulani, hautakiwi kusema kwamba hey, haniambii baby please, kwa sababu sasa he is already made to give orders. Lakini kama Mungu amekutengeneza na wewe kuwa mke, utagundua kwamba haitakiwi kukukera. Sio hicho kitu? Because once you know the man I married and the type of personality he is, na kazi yake inabidi awe hivi, na Mungu amekusudia niolewe na mwanajeshi, akisema niletee unampelekea. And it's not supposed to be a big deal. Na sasa changamoto inaweza kuja kwamba shosti wako akaja, mume wako amekuja, anakwambia mke wangu niletee maji. Shosti yako, he, mume wako akwambia kwamba baby niletee maji, unaanza kufeel insecure. He, umeona sasa mume wangu tabia yake sio nzuri. Unajua marafiki na watu tunaoambatana nao tunatakiwa tuwe waangalifu. Kwa sababu mwisho wa siku the Bible tells me that ishi ndoa ambayo Mungu amekusudia uishi wewe, mimi na ndoa yangu. Unachokiona kwenye nyumba yangu, that is my portion. Kilichoko kwenye nyumba yako, it is your portion. Kila mtu anatakiwa kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia ayaishi. Sio maana kitu. Kwa hiyo sasa usikae ukaambia kwamba Sunbella hanipi roses ukazani na ndoa mbaya. I don't have a bad marriage. I don't have it. Sio maana kitu. Yes, usione kwamba oh, mimi nikitoka sio mume wangu anamfungulia mlango, my husband Sunbella sio amfungulie mke wake mlango. Hey, ndoa yao ina shida. Haina shida. Kwa sababu kuna vitu vingine, what is that? Yaani kuna vitu vingine sio vitu vyote vya kukaa kuwaza kwamba that is what makes a marriage. Kwa wanawake ambao ni mature na wanajua what is the meaning of marriage, utagundua kwamba hivyo vitu ni vidogo sana. Yaani they don't make marriage at all. Na binti nakusaidia. Kwa sababu nao usafishe macho yako na nafsi yako ujue kwamba you know what? Kuna vitu they are not a factor in marriage. They're just there. Tumeviona kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitu ambacho natamani sana tuwe waangalifu. Kwa sababu when I was preparing this, the Lord also challenged me. And he asked me, see, I want you to pray. Ask me about your marriage in the next 10 years. Tell me. Yani, we have to ask God. God, tell me about my marriage in the next 10 years. I married a man ambaye alikuwa ana utumishi tu, sio kanisa. Sasa ningekuwa siko line up na Mungu. Mume wangu alisema kwamba Mungu ameniita kuanzisha kanisa, ningeweza oh, kanisa, kanisa, ningekuwa nimefail kwa Mungu na ndoa yangu ingekuwa ni kichaka, sio bustani tena. Hivi ni vitu ni vya muhimu, binti lazima vifahamu, lakini mwanamke pia lazima uzungumze na Mungu juu ya ndoa. Kumbuka hilo ni kusudi, uko katika utumishi, umeitwa kutumikia hilo kusudi. The maker of that marriage, the original, the owner of the marriage is God. Sio umeelewa kitu? Yaani isikae katika macho yako useme kwamba ukiingia kwenye ndoa, ndoa ni ya kwako. No. Adam alitengeneza, Mungu akatengeneza bustani. Bustani ni ya Mungu. Kama namna ambavyo hii dunia ni ya Mungu, lakini we are just in it. Sio umeelewa? Sasa hichi ni kitu cha muhimu sana ili sasa uwe na mindset ya tofauti ya kwamba mimi kama msichana, lakini kama mwanamke nina jukumu la kucheck up na Mungu, kumuuliza kwamba Mungu, mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi ya ile picha ulionayo juu ya ndoa yangu ninaishi? Na kama hauishi hiyo asilimia, inabidi sasa uanze kuifanyia kazi. Sio umeelewa? Na binti, natamani uanze kuwaza mapema zaidi kuhusu sasa hiyo ndoa ambayo umekuwa ukiwaza siingii kwenye hiyo ndoa. Uingii kwenye hiyo ndoa kwa sababu hiyo sio picha ya Mungu. Badilisha hiyo picha. If you can grab the picture of God, I'm telling you, before this year ends, utaolewa. Tumetoka hapo. Point namba 3. Naomba nisisitizie. The owner of marriage is God. He is the owner of it. Na kwa sababu he is the owner of it, lazima tuende na utaratibu wake. Sio kitu ambacho jamii inataka. As long as jamii haiendani sawa sawa na neno la Mungu anachotaka juu ya ndoa, hatuwezi kufuatilia huko. Huko ni chaka. Na naomba kusema kuna utofauti kati ya garden, sio umeelewa, na bush.
Au kichaka. Kichaka kina miba. Wengi wako kwenye ndoa ni miba tu, ni miba, ni maumivu, ni maumivu. Kwa nini maumivu? Kwa sababu sasa hauko kwenye bustani. Uko kwenye nini? Uko kwenye kichaka ambacho kina miiba. Na changamoto ya ndoa ni kwamba maumivu ya moyo Panadol haisaidii. Ndio maana God is very sensitive kuhakikisha kwamba unaingia kwenye ndoa sahihi au unakaa kwenye ndoa, ndoa yako iwe bustani na sio kichaka. Pointi ya tatu, tunatakiwa kumfahamu Mungu kwanza kabla ya wenza wetu. Tutasoma Mwanzo 2:7, Mwanzo 2:16, Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:21 na 22. Tunatakiwa kumfahamu Mungu kwanza kabla ya wenza wetu.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai. Mwanzo 2:16, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani. Mwanzo 2:22, neno la Mungu linasema, kisha Bwana Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule ubavu aliyouchukua kutoka kwa huyo mwanamume, akamleta huyo mwanamke kwa huyo mwanamume.
Umesoma 21?
21, sorry.
21 tu.
Hivyo Bwana Mungu akamfanya Adamu kulala usingizi mzito, naye alipokuwa amelala akachukua moja ya mbavu zake akapafunika mahali pale kwa nyama. Kisha Bwana Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule ubavu aliouchukua kutoka kwa huyo mwanaume, akamleta huyo mwanamke kwa huyo mwanaume.
Kitu ambacho unatakiwa kukifahamu, na kama uko kwenye ndoa au uko kwenye ndoa, kusudi la Mungu kwanza, kabla haujamjua huyo mwenza wako, unatakiwa kumjua Mungu. Ukisoma hili neno, cha kwanza neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu akamtengeneza Adam, akamfanya mwanadamu. Maana ukiangalia kwamba this was God and the man. Huyu ni mwanaume ambaye yuko na Mungu na Mungu anamtengeneza, Mungu anamwandaa. Maana katika kutengeneza kuna mahusiano, katika kuna kutengenezwa kuna kucreate bonding kati ya wao na muumba wao. Tuseme kwa mfano mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake, huku ndani the baby is being created, anakuwa, lakini kuna namna ambavyo huyu mtoto ana create bond na mama yake ambayo ni tofauti na baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho Mungu anataka tukifahamu, yes, anajua kwamba kuna ndoa ameandaa kwa ajili yako, lakini kabla haujatamani ndoa kuliko the creator of a marriage, you need to desire first him. Manake lazima uwe na mahusiano na yeye kwanza. Your bond with him must be stronger kwanza. Kwa sababu tunaona kwanza akamtengeneza kwanza Adam, lakini sio tu alimtengeneza. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha Mwanzo 2 utagundua kwamba sio tu alimtengeneza, lakini akamweka kwenye the garden. Lakini huyu mwanaume alikuwa anaweza kumsikia Mungu, anajua neno la Mungu linasema nini, ya kwamba utakula katika miti yote lakini mti huu usile. Sio maanisha kitu. Anajua kwamba Mungu ni yule Mungu ambaye anaweza kuprovide, kwa sababu alivyokuwa kwenye ile bustani tunaona namna ambavyo Mungu alileta wanyama, Adam akawa name. Sio maanisha kitu. Ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano na fellowship na Mungu. Tukienda kwa Hawa, the same thing. Tunaona Mungu alihakikisha kwamba Hawa hamjui Adam kwanza. Ndio maana kitu ambacho Mungu alifanya, alimlaza Adam kwamba utaratibu wangu kabla mwanamke hajakujua wewe mwanaume, lazima kwanza anijue mimi. Ndio unaona kwamba Mungu akamlaza Adam na usingizi mzito. Baada ya kumlaza na ule usingizi mzito, akamtengeneza Hawa. Manake wao na Hawa sasa wakaanza kuwa na mahusiano. Hawa akajua huyu Mungu ni nani. Kumbuka huyu Mungu hafosi vitu. Hata kama Mungu amekusudia uingie kwenye ndoa, lakini bado lazima uagree na Mungu kuingia kwenye ndoa. The Bible says how can two work together unless they agree?
Manake huyu Mungu naamini hata kabla Adam hajaingia kwenye ndoa yake ambayo Mungu amekusudia kwamba Adam utaingia kwenye ndoa, mke wako labda atakuwa ni mfanyabiashara, au mke wako atakuwa, utaenda kwenye ndoa kuna haya majukumu, lakini wala majukumu nitakuletea hawa ambao ni mtumishi tuseme. Okay? Kuna namna ambavyo God and Adam they had to be in agreement. Maanake Adam asikie kusudi la Mungu juu ya Eden. Sio kitu. Kuna namna ambavyo akubaliane na Mungu kwamba niko tayari kuingia kwenye bustani na kukaa na kutumikia kwenye bustani. It wasn't a forceful thing. Kwa sababu ukiangalia hapa utaona kwamba kama vile Adam alikuwa hana choice. Lakini sio namna ambavyo Mungu ametucreate. Maanake hapa kulikuwa kuna mahusiano kati ya Adam na Mungu, na mpaka Adam akakubali kuingia kwenye bustani. Maanake tayari kulikuwa na mahusiano kati yake na Mungu ambaye he believed that this God is a faithful God. Na chochote ambacho ananionyesha kuhusu hii ndoa kitaenda kuwa sawa na kitaenda kuwa kizuri katika maisha yangu. The same thing na Hawa. Tunaanza kuwazaga kwamba Mungu akachukua the rib akaenda kumtengeneza Hawa, akamleta. We always have, kuna hii picha tunaweza kuwa nayo kwamba alimchukua tu akampeleka. Lakini kwa sababu tunajua kwamba kuna issue ya the will of a man. Hakunaga Mungu kuforce vitu. Sasa katika wao kwenda kwa Adam, I believe kwamba there was a way they were building their relationship. Na kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anamuelezea Hawa kuhusu Adam na kusudi ambalo liko kwenye Eden. Kwa hiyo mpaka anaenda pale, maanake tayari na Mungu wana makubaliano na juu ya kusudi ambalo liko kwenye nini? Kwenye bustani, lakini also nafasi ya Hawa na Adam. Sisi tumeelewana hapo? Kwa nini hii point ni ya muhimu? Kwa sababu changamoto inakuja kubwa kwamba mtu anatamani kumjua mume wake. Mtu anakuambia kwamba mimi, kumjua mwanaume mwaka mmoja, it's too short. I need to know my husband at least for 2 years niolewe naye, au miezi 6. Okay? Lakini Mungu akimwangalia huyo binti au huyo mwanaume ambaye anataka kuoa, ye mwenyewe hamfahamu Mungu. The problem is tuna make a lot of investment and we desire to know people, but we don't make any investment to know God. Tunafanya investment kubwa kumjua mume au tunatamani kumjua sasa huyu ambaye anatakiwa kuolewa naye, lakini sasa hakuna investment ambayo tunafanya kumjua huyu Mungu ambaye is the maker of your husband, is the maker of your wife. Kwa sababu ukimfahamu huyu ambaye anahusika kumtengeneza mume wako na anamjua kabla hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake, maanake huyo mwanaume hata ukimjua miezi 6, the fact that you have a relationship with God atakusaidia kuishi na huyo mwanaume kwa sababu anamfahamu. Atakwambia kwamba huyu hivi havipendi, huyu anavipenda. Namna ambavyo nimemuumbia huyu anatakiwa kula kiasi hichi, anatakiwa kula hivi. Sio maana kitu. Sasa changamoto inakuja kubwa kwamba we don't make an investment earlier on na Mungu. Tunapambana kuwajua wanaume, tunapambana, wanaume wanapambana kuwajua. They spend a lot of time knowing mwanamke huyu, mwanamke yule, mwanamke yule. Lakini sasa Mungu akiwaangalia, hakuna katikati yao wanaomjua Mungu zaidi ya zile Bible study stories za Sunday school. When you look at this man, ni mwanaume ambaye tunaona tayari alikuwa na uwezo wa kumjua Mungu, lakini anaweza kupata revelation na Mungu anasema nini juu ya kusudi lake kwenye garden. Kwa hiyo maana yake ni mwanaume ambaye alikuwa anaweza kupokea revelation kutoka kwa Mungu. Ni mwanaume ambaye alikuwa anamfahamu Mungu. Sasa hii inaweza kukusaidia mwanamke kujua the man that you married, je, alikuwa anamfahamu Mungu nje ya Sunday school stories? Kwa sababu sasa if the man ambaye Mungu amekusudia, yule ambaye yuko kwenye garden, if your husband is too far from that man, manake that's why you are having problems with that man you are married to. Kwa sababu sasa hamjui Mungu, hana mahusiano na Mungu. Lakini msingi wa ndoa, mwanaume anatakiwa kumjua Mungu kwanza, mwanamke anatakiwa kumjua Mungu kwanza. Sasa binti, how much do you know God? Kwa sababu kama mahusiano yako ni Mungu, unaenda kwake kwa unataka kitu. I want him, I want to go to God because I want a job. I'm going to God because I want marriage. I'm going to God because I want employment. I'm going to God because, yani wewe mahusiano yako na Mungu ni kutaka tu kupata vitu kwake. You don't know God. You don't know what is like. Haujui personality ya Mungu. Haujui character za Mungu. Sasa huyo mwanaume ambaye amemuumba kwa mfano wake, kama haumjui huyu Mungu, utajuaje kwamba huyu ni mwanaume sahihi na sio sahihi? Kwa sababu hatuta measure, tutakiwa kuwalinganisha waume zetu na mwanaume ambaye tumemwona kwa jirani. How close is that man to the image of God? How close are you, woman, to the image of God? Sasa hivi ni vitu ambavyo natamani katika msingi wa ndoa mwanamke na binti uvielewe, kwa sababu changamoto iliyoko kwenye ndoa ni kwamba ndoa ina Miba mingi kwa sababu sasa tunaingia na misingi ambayo sio sahihi. Lakini lazima ujue kwamba marriage is a heavy responsibility, but it demands a lot of your attention to it. Inahitaji preparation, lakini hiyo preparation ya ndoa haimexclude Mungu nje. Yeye ni creator of marriage. Ukitaka ndoa mtake yeye. Hivi tumeelewana? Kwa sababu sasa kinachotokea ni kwamba many people wameanza na Mungu vizuri, wameingia kwenye ndoa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa mahusiano na Mungu akageuka. They are making a lot of investment to know their husband, busy with their husband, and Mungu yuko aside only when they want something they go to him. Yeye ndo anajua hiyo ndoa yako, mabadiliko ambayo yanatokea in the next 6 months, in the next year. Yeye anajua haya mahusiano na huyo boyfriend wako, yeye ana last kwenye ndoa or not. Sasa usipojijengea kuwa na mahusiano na yeye, akakupa facts kwamba this is right, this is wrong, utagundua kwamba utaenda kwenye mzunguko wa muda mrefu, kwa sababu yule ambaye sasa ana keys za kukusaidia haumfahamu na hutaki kumshirikisha au hutaki kuwa karibu naye. We need to change. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu awe, haijawahi kutokea. Ndio maana nikasema kwamba hili somo linasema kwamba hapo mwanzo ndoa, from everything ambayo inahusu maisha yetu, hapo mwanzo lazima Mungu awepo. Anything you begin without God, it will not stand. Sio, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sasa natamani kama uko kwenye ndoa na Mungu yuko mbali na wewe, the Bible says draw near to me, I'll draw near to you. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwenye ndoa yako, kwa sababu he knows kwamba huyo mume wako mwezi wa ngapi atapata changamoto. You need to intercede for him. Anajua watoto wako wataziwa mwaka gani. Anajua kwenye ndoa yenu mnatakiwa kufanya investment gani. He knows all of it. Lazima tuwe tuna utaratibu wa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kwenye ndoa zetu, ili sasa hizi ndoa zetu ziendelee kuwa bustani. Tusione sasa miiba inaota katikati ya ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mko wapole kweli kweli. Tunakaribia kumaliza, lakini ninaamini. Kitu kingine, ukisoma hili neno la Mungu linasema kwamba wakati Mungu anamtengeneza Adam, akasema akampulizia pumzi ya uhai. Sasa isiwe tu kama unamfahamu Mungu, una mahusiano na Mungu, you can receive revelation, you know the word of God. Kumbuka kwenye ndoa you must apply the principle of God. Mwanaume hajui principle yote ya Mungu. Changamoto unakuta mwanamke unajua principle ya kutoa, mwanaume hajui principle ya kutoa. Mko kwenye ndoa, mwanaume ananuna kwa sababu unamtendea Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe he doesn't even know what the Bible says about giving. Umeona changamoto inapokuwa hapo sasa? Lazima turekebishe vitu kwenye ndoa zetu. Sasa tukiendelea kusoma neno la Mungu anasema kwamba akampulizia pumzi. What are we learning? Kwamba sio tu kwamba ajue neno, lakini awe na ujazo wa Roho Mtakatifu. We need men who are filled with the Holy Spirit. Kwa nini tunapata changamoto ya lust kwenye ndoa? Kwa nini lust tunaendelea kuziona katika maisha yetu? Mabinti, why we are still pambana na lust? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko fully ndani yetu. When the Holy Spirit is fully in us, lust haitakiwi kudominate au kupata nafasi katika maisha yetu. Ndio maana the Bible says kwamba Mungu akampulizia pumzi ya uhai. The breath of life is the Holy Spirit. All of us, we need the Holy Spirit in us. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ya kumweka Roho Mtakatifu kando sio sahihi. Lazima tu cultivate kusudi la Mungu kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Point ya mwisho, na hii ni ya muhimu ambayo tutatuingiza kwenye maombi pia. Roho zinahusika kwenye kuleta watu wawili kuwa pamoja kwenye ndoa. This is very important. Roho zinahusika kwenye kuleta watu wawili kuwa pamoja kwenye ndoa. Wakati Yesu anaulizwa kuhusu ndoa, ukisoma kitabu cha Mathayo 19:6, Mathayo 19 anza mlango wa 4 au wa 5, pale ambapo Mafarisayo wanamuuliza.
Mathayo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 4. Akawajibu, je, hamkusoma kwamba hapo mwanzo Muumba aliwaumba mwanaume na mwanamke? Naye akasema, kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa hiyo alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Okay, neno la Mungu anasema kwamba Yesu anajibu, anasema kwamba alichokiunganisha Mungu kule mwanzo, what are we looking at? God bringing two people together. Mungu anamleta Hawa Mungu anamweka Adam, Mungu anamleta Hawa kwenye ndoa. He is the one who is putting two people together. Kumbuka Mungu ni roho. Sisi tumeelewana? Yaani hii ni point ambayo natamani uielewe kwa makini, kwa sababu ukija ukasema kwamba mimi moyo wangu umeniambia kwamba huyu ni mume wangu, na huyo kijana ambao unakutana naye, the first thing that you meet him, what he wants is to sleep with you. Sio kitu? Inabidi uanze kujiuliza mara mbili mbili. Hiyo roho ambayo imekuongoza kwenda kwa huyo kijana na inakwambia it's okay to sleep with that man nje ya ndoa, if that spirit is correcting you, yani hiyo ni roho ya Mungu kweli na kuongoza kwenye haya mahusiano. Kwa sababu neno la Mungu linaniambia kwamba Yesu anasema kitu ambacho alikiunganisha Mungu binadamu asikitenge. Manake sasa hapa Yesu ana make it very clear ya kwamba roho inahusika, Mungu au spirit inahusika kuleta watu wawili pamoja. Lakini either inaweza kuwa ni spirit ya Mungu au sio spirit ya Mungu. Hapa Yesu anaweka very clear, na tunaona katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alikuwa husika. Lakini natamani tukaangalia story ambayo Mungu hakuhusika kuwaleta watu wawili pamoja, kwa sababu hapa ndo ambapo adui anacheza na maisha yetu sana. Wengi tumeingia kwenye mahusiano au tunaingizwa kwenye mahusiano na watu ambao sio sahihi, na tunawaza kwamba this is God. Lakini sasa huyu Mungu anakuingiza kwenye mahusiano, lakini ukimwangalia, yani hata picha ya Adam ya kumfahamu Mungu, neno la Mungu linasema nini? Principles za Mungu ni nini? Amejiweza havipo. And then unasema kwamba this is the man that God has brought into my life. Kweli huyu ni Mungu kweli? Kijana anashinda baa siku nzima. Analala, anapelekwa na marafiki zake nyumbani asubuhi. Anajiandaa asubuhi kwenda kazini. Akitoka kazini anaenda baa. Asubuhi anarudishwa. Jumapili yuko na marafiki zake nyumbani, wanakunywa, wanaenjoy. And then kesho kesho kutwa unakutana naye benki. Anakuambia anataka kukuoa. Unasema this must be my husband. Lakini Mungu akimwangalia hana picha yoyote ya yeye kumfahamu huyu kijana, kwa sababu bado yuko kwenye wilderness, bado hajatengenezwa. And then binti unaangalia status yake because he's a banker, but no relationship with God, hajatengenezwa na Mungu. Unasema kwamba oh, huyu kijana anataka kwenda nyumbani kunitolea mahari. Wazazi wanakuambia kwamba ehe, anafanya nini? He's a banker. Wazazi, hey, binti yetu anaolewa jamani, anatukomboa kwenye uchumi. Unaingia kwenye ndoa, wala kila siku mwanaume anarudi nyumbani amelewa, mwanaume Jumapili amelewa, Jumatatu amelewa. Unakaa jamani, mbona huyu mwanaume nilitoka kuomba tu, yani nikaikiwa mikono, kesho yake nikakutana na huyu mwanaume. Sio maanisha kitu? Yaani unasema kwamba it is God. Mungu anakuangalia anasema unanisingizia. Na Yesu was very specific. Akasema kwamba ndoa ambayo Mungu ameweka pamoja hakuna mtu anatakiwa kuitenganisha. Lakini hao walikuwa wanamuuliza kuhusu issue ya divorce. Na Yesu alikuwa very sensitive kwamba hapendi divorce. The book of Malachi anasema kwamba I hate divorce. Ndio maana sasa ikija kwenye issue ya marriage, usimpressure mtoto wako kuingia kwenye ndoa, kwa sababu akiingia kwenye ndoa sio sahihi according to God. Marriage anataka iwe a lifetime until death. Sasa ni bora tukaekeza binti aolewe na mwanamke sahihi au kijana aingie kwenye mahusiano sahihi, ili sasa hii miiba ya mwanaume anakuja amelewa kila siku tuiepuke, si ndio jamani? Lakini kama uko kwenye ndoa kama hiyo, Mungu bado anakomboa. Bwana Yesu asifiwe. No, lazima niongee kwa upana. Unajua mwisho wa siku hatukufundishwaga, hatukuandaliwa kwenye ndoa. Sio maana kitu eh? Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye ndoa na ukimwangalia mwanaume uliona hizi characteristics za Adam na Mungu vilivyokuwa vinaendelea kule kwenye uumbaji, humuoni mume wako anavyo. Okay? So automatic unaanza kwanza, huyu mume wangu mbona kama sivyo? Sawa, lakini huyu ni Mungu, he still makes men. Sio maana kitu? Huyu Adam alitengenezwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Nobody, hamna sehemu kwenye Biblia imesema kwamba Adam alitoka kwenye tumbo la mtu fulani. Sio umeelewa hicho kitu? So it's not too late for God to transform your husband. Lakini lazima sasa ujue namna ya kuishi naye, na tutaendelea kujifunza kwenye masomo ya ndoa. He's still a man. Yaani still a man. Kwa mimi na portion zangu na wewe na portion zako hazifanani. Ndio maana Mungu akasema kwamba kila mtu aishi maisha ambayo hayatufanani, lakini one thing I know, God is faithful in transforming me, transforming my husband. Ndoa tuna kama ni gari, lazima tuwe tunakuwa na tunabadilika. Sasa lazima usikae na mume wako ukaacha kumwamini Mungu kumbadilisha akamrefine kuwa sasa na kusudi lake. The same thing na sisi wanawake. Lazima tukubali kuevolve, kubadilika.
Tumeelewana jamani? Samuel wa pili 11 mlango wa 11 tusoma 2-3.
Samuel wa pili mlango wa 11 mstari wa pili mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, ikawa siku moja wakati wa jioni, Daudi aliinuka kitandani mwake na kutembea tembea juu ya paa la jumba lake la kifalme. Kutokea kule kwenye paa akamwona mwanamke akioga. Mwanamke huyo alikuwa mzuri sana wa sura. Naye Daudi akatuma mtu mmoja kuuliza habari za huyo mwanamke. Huyo mtu akamwambia Daudi, "Je, huyu si Bathsheba binti Eliamu, naye ni mke wa Uria Mhiti?" Ndipo Daudi akatuma wajumbe kumleta. Huyo mwanamke akaja kwa Daudi. Daudi akakutana naye kimwili. Huyo mwanamke ndipo tu alikuwa amejitakasa kutoka siku zake za hedhi. Kisha akarudi nyumbani mwake.
Okay? Tumejifunza kwamba ni roho zinahusika kuwaleta watu wawili pamoja. Sasa wewe niambie kama umefuatilia hii story. Daudi anaamka kitandani. Na katika huu msimu ni msimu ambapo wafalme wanatakiwa kuwa kwenye vita. Daudi yuko nyumbani, anaamka kitandani. Ni roho gani ilimpelekea kwanza asiende kwenye vita? Kwa sababu kusudi la Mungu wafalme waende vitani. And then tunaona ananyuka kutoka kitandani, anaenda, roho inamuongoza kwenye paa. Anakuta mwanamke yuko uchi. Ile roho inamvuta kumtamani mke wa mtu mwingine. Na kwa sababu ya nafasi yake ya mfalme, yule binti anakuja. Na kinachotokea ni nini? Wawili wanakuwa pamoja, lakini sio Mungu aliwaunganisha pamoja. Ndio maana baada ya hapo Mungu akatuma agizo kwa Daudi. Akamwambia, what you have done is not correct. Kwa sababu kilichotokea, akamuua mume wa Bathsheba. Kwa sababu sasa tayari huyu mwanamke ni mjamzito. This marriage of Bathsheba na Daudi, you could see kwamba God was not involved into this marriage. Ndio maana tunaona ukisoma Zaburi ya 51, Daudi is battling this spirit of lust. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba anajua kwamba mimi nikiangalia hali yangu hata ya kuzaliwa, tayari kuna hii dhambi ya lust ambayo inacheza na maisha yangu. One thing I've come to realize, wengi ambao tunaingia kwenye mahusiano, especially haya mahusiano ambao hatujamachua kujua maana ya ndoa, utagundua kwamba roho za misingi zinahusika kuwavuta wanaume ambao sio sahihi. Kwa sababu ukijua kusudi la Mungu juu ya ndoa yako, ukajua kwamba ni namna gani mwanaume anatakiwa kuwa, ambaye at least ana dalili kwamba huyu ni mwanaume ambaye tayari ameshaandaliwa kwa ajili ya ndoa. Wengi wanaokuja katika maisha yetu hawajaandaliwa na Mungu. Na utakuta sasa adui analeta mapema, na kinachozalika kwenye mahusiano ni maumivu. Kusudi la Mungu leo hii katika haya maombi ya leo, especially katika eneo la ndoa, tunaenda kumsihi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba kuna roho zinahusika. Wakati Abrahamu anataka mke kwa ajili ya Isaka, akamtuma mjakazi wake. Lakini kuna kitu ambacho pia kinasemwa kwenye Biblia ya kwamba kuna malaika alienda before him kumsaidia. Manake that was the spirit of God going ahead kuandaa Rebeka kwa ajili ya nani? Ya Isaka. Kulikuwa kuna wanawake wengi walikuwa wanakuja kwenye kile kisima, lakini kuna yule ambaye alikuwa set apart kwa ajili ya Isaka. Sasa leo hii ombi letu kwa Mungu, tunaenda kumsihi Mungu aturehemu kwenye mahusiano yetu. Lakini zaidi ya yote tunaenda kumsihi Mungu, roho yoyote ya msingi ambayo inatupeleka kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, leo hii aturehemu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatamani uondoke leo hii ukajua kwamba kuna picha ambayo Mungu alionayo juu ya ndoa yako, lakini pia kuna mwanaume anayemwaza juu ya ndoa yako ni mwanaume ambaye he has a relationship, fellowship with him. There's a bond between them. Lakini mwanaume anajua neno, he can receive revelation from God. Ni mwanaume ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Ni mwanamke ana vision, mwanaume ana vision ambayo Mungu alionayo juu ya maisha yake na juu ya ndoa. Lakini pia binti, ukitaka kujua uko tayari kwenye ndoa, how much do you know God? Lakini how much is God filled in you? Yaani Mungu amejaa kiasi gani ndani yako? Roho Mtakatifu amejaa kwa ukubwa gani ndani yako? Neno la Mungu na principles zake zimejaa kwa wingi ndani yako kwa kiasi gani? Lakini picha ulionayo ya ndoa. Lakini zaidi ya yote, marriage is spiritual.
Maanake ni nini? Kama covenant ya marriage ni ya kiroho na roho zinahusika kuwaleta watu pamoja, adui he's always working against the will of God. Na leo hii maumivu yetu makubwa ya kwenye ndoa yamekuja kwa sababu kuna roho zimehusika mapema kutuingiza kwenye ndoa ambazo sio sahihi. Na kwa sababu hiyo kuna maneno ambayo tumetamka na hayo maneno yameweka block kwenye mahusiano. Yule ambaye Mungu amekusudia, you spoke words ambayo sasa yameweka yame block bustani yako kustawi, lakini wewe kuingia kwenye mahusiano sahihi. We are going to pray for mercy. Lakini tunaenda kumsihi Mungu kila neno ambalo umetamka kwenye mahusiano yako ambalo lasimama kinyume na wewe kuingia kwenye ndoa na mwanaume sahihi. Kama umetona na mwanaume ambaye Mungu alikusudia uingie kwenye ndoa na aina hiyo ya mwanaume, leo ukamuombe Mungu mercy. Lakini tunaenda kumsihi Mungu aingie kwenye mahusiano yetu. Tunataka kuolewa na watu sahihi, lakini tunataka roho sahihi zikae kwenye ndoa yetu. Leo hii hatutaingia sana kwenye deliverance kwa sababu huu ni mwendelezo wa misingi ya ndoa. Maana tunaenda kujifunza kwa undani zaidi, lakini pia tutakuwa tuna siku ambayo tutaenda deep kuombea kuhusu ma spiritual husband na mizimu ambao sasa nasimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. As we are praying about maneno ambayo tumetamka na roho zozote, I know what God will be doing. Kuna vitu ambavyo ataviclear na kuna adui atakuwa ana clear kwenye hii atmosphere. Lakini zaidi ya yote, what he needed you the most to have is knowledge. Hatakiwi kuingia kwenye ndoa kama vile we are blind. That is not the purpose of God. Wangapi mnanielewa? Wangapi mmeelewa msingi? The Bible says in the beginning God, hapo mwanzo Mungu. Leo somo letu tumefocus sana na Mungu kwenye mahusiano yetu kwa sababu yeye ni msingi wa kila kitu. Siwezi kwenda mbele kufundisha ndoa, how you're supposed to behave with your husband, how you're supposed to be as a wife. No, no, no. What about God, who is the author and the giver of marriage? Lazima tumpende huyu Mungu, tumthamini huyu Mungu kwanza, lakini pia tutamani ile kusudi lake ambalo analiwaza juu ya ndoa zetu. Kama umekaa, simama hapo ulipochukua sadaka yako. Hiyo ni sadaka yako kwa ajili ya ndoa yako. Wengi tumekuwa kuingia kwenye ndoa, tumeingia kwenye ndoa na maumivu na tuna maumivu. Lakini changamoto katika maumivu tunatamka. Na neno la Mungu anasema kwamba kwenye kinywa kuna uzima na kuna mauti. Wengine ndoa zetu tunaona zina mauti. We are thinking of separating with our husbands kwa sababu tayari maneno ambayo tumetamka, they are working against us. But that is not the purpose of God. Leo hii maombi yetu tunaenda kumwomba Mungu kila neno ambalo umetamka juu ya mahusiano ambalo unasimama kinyume na wewe kukaa kwenye ndoa yako ukastawi, lakini pia linakuzuia kuingia kwenye ndoa na yule mwanaume ambaye Mungu amekusudia. Leo hii tunaenda kumsihi Mungu aturehemu na damu yake tutakase. Lakini kila roho ambayo ilipata nafasi kupitia hayo maneno, tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu. As we are praying, hizo spirit zitakuwa zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombi kama dakika 5. Then baada hapo tutaenda kwenye somo letu la maombi zaidi. Lakini hii session ni ya muhimu kwa sababu ndoa ina maana kubwa kwa Mungu. And what God has been showing me about marriage, it's more than what I've been hearing. Ndio kitu ambacho kimenishangaza. It's really more than what I've been hearing. Kwamba kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye ndoa ni kubwa zaidi ambavyo tunawaza. Ndio maana sasa kama ni mwanamke ambaye umekuwa na changamoto hiyo hiyo prayer point kuanzia miaka 5, miaka 6, ndoa yako ni prayer point hiyo hiyo, lakini binti kila wakati unaingia kwenye ndoa unatoka, unaingia kwenye ndoa unatoka. That is not the purpose of God. Leo hii you are going to cry for mercy. Lord, rehema mahusiano yangu. Rehemu, nimeingia kwenye mahusiano simjui hata mume wangu. Lakini ninavyoondoka hapa naamini kwamba Mungu atakupa picha sahihi ya kumjua huyu mwanaume wako ni nani. Hii sasa hata kama ukiwa unamwombea mume wako, unamwombea mume wako sawa sana kile ambacho Mungu anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba haya mafundisho ya leo yameanza kubadilisha mtazamo wako wa ndoa, na hili somo limeanza kufanya mabadiliko kwenye ndoa yako. What we need is go to correct what we believe that was not correct. Lakini tuanze misingi ya ndoa yetu sahihi. It's never too late to start. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekaa kwenye ndoa miaka 10, 20. You can always begin sawa sawa na kile ambacho Mungu anakitaka. Tunaenda kumwambia Mungu afanye jambo jipya ndani yetu na kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, na tumwamini kwamba yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia. Tumeelewana jamani? Hili ni ombi kwako, lako kwa nani? Kwa Mungu. Karibuni praise team.
Unaweza tu kainua mikono yako mbele ya Bwana. Moyoni mwangu
Chukua sadaka yako hapo ulipo.
Kwenye moyo wako, omba kutoka kwenye moyo wako.
mwangu, tena umba jambo jipya moyoni mwangu. Tupaze sauti zetu. Bwana, naomba fanya jambo jipya, ninakuomba moyoni. Wewe mpazie tu sauti yako, mwambie Bwana, ninakuomba Yesu, umba, umba jambo, umba jambo moyoni. Yesu, naomba fanya, fanya jambo. Yesu, fanya jambo moyoni. Ninakusubiri, nimekaa hapa kusubiri umbe jambo jipya. I've been waiting for you, Lord. I've been waiting for you. Moyoni, moyoni, moyoni. Fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo moyoni mwangu. Oh Lord, I'm waiting for you. I'm waiting for you. Ufanye umbe jambo jipya. Umba jambo, umba jambo moyoni mwangu.
Mfuatilize ya maneno, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa wema wako, asante kwa neema ulionipa ya kusikia neno lako siku ya leo. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, tazama nimesimama kwenye misingi iliyobomoka, misingi ya mahusiano iliyobomoka. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa maarifa ulionipa siku ya leo juu ya ndoa na mahusiano. Bwana Yesu, ninakiri misingi ya ndoa yangu sio sawasawa na mapenzi yako. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakusihi unirehemu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, uliponiita kuniandaa kwa ajili ya ndoa sikusikia wala kukutii. E Bwana Yesu, unirehemu, unirehemu, unirehemu. E Bwana, kule mwanzo ulimtengeneza, ulimwandaa Adam. Kule mwanzo ulimtengeneza na kumwandaa Hawa. E Bwana Yesu, tazama, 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 misingi yangu ya ndoa haina maandalizi, haina maandalizi. Misingi ya baba yangu, mama yangu haina maandalizi ya ndoa sawasawa na neno lako. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, rehemu misingi ya ndoa ya mama yangu na baba yangu, ile misingi inayonielekeza kwenye mahusiano yasiyo sahihi. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninakusihi unirehemu, unirehemu, rehemu ndoa yangu, rehemu ndoa yangu, rehemu mahusiano yangu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, hii misingi, hii misingi, hii misingi inayoleta maumivu kwenye mahusiano yangu, E Bwana Yesu, sio ya kwako, sio ya kwako, sio Ya kwako inakusihi, rehemu misingi ya ndoa yangu, ya ndoa yangu, ya ndoa yangu, ya ndoa yangu. E Bwana Yesu, rehemu ndoa yangu. Sikuingia kwenye ndoa kupitia misingi na maandalizi ya neno yako. Bwana Yesu, ninakusihi leo hii unirehemu, rehemu mahusiano yangu, rehemu mahusiano yangu. Bwana Yesu, tazama nafsi yangu, tazama maumivu yaliyoko kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna adui alinipeleka kwa mwanaume ambao sio sahihi, akaweka majeraha kwenye moyo wangu, na hata nilipoolewa na mwanaume sahihi sikuweza na siwezi kukaa kwenye ndoa kwa upendo na amani kwa sababu yale maumivu ya kale. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, unisaidie hata leo hii. Tazama maumivu ya mahusiano kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu. Haya maumivu yanaendelea kuleta wanaume wanaoniumiza kwenye mahusiano yangu. Rehemu Bwana Yesu misingi ya mahusiano yangu. Rehemu Bwana Yesu misingi ya mahusiano yangu. Ile damu yako yenye nguvu na uweza wa kulipa kila madai juu ya dhambi nilizotenda kwenye mahusiano yangu. Damu yako irehemu e Bwana, irehemu Bwana, irehemu miguu yangu kwa kwenda kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Nirehemu kwa kukaa kwenye ndoa bila kujua kusudi lako. E Bwana Yesu, ile damu yako irehemu dhambi zangu. Ni kweli toka kwenye misingi ya mama yangu na baba yangu nilizaliwa kwenye misingi yenye dhambi nyingi hata kwenye ndoa. Bwana Yesu, nirehemu, ile damu yako ifute dhambi zangu, lakini kila neno nililotamka linalosimama kinyume na mimi kuwa na breakthrough kwenye ndoa, Bwana Yesu, damu yako ifute kila neno, kila neno, kila neno, kila neno nililotamka ambalo linanifunga kuingia kwenye ndoa, hata picha nilionayo ambayo sio sahihi, damu yako sasa ifute. Nakupa dakika tatu, omba, futa, futa kila neno, kila neno ambalo umetamka juu ya mahusiano, kila neno ambalo umetamka juu ya mahusiano, kila neno ambalo umetamka kila kwenye mahusiano, lile neno ambalo unasema sitaolewa na mwanaume wa namna hii, sitaingia tena kwenye ndoa, sitaingia tena kwenye ndoa, sitamsamehe mume wangu, sitamsamehe mume wangu, sitamsamehe mume wangu, sitaki ndoa tena, sitaki tena ndoa. Mwambie Mungu, futa damu ya Yesu, futa, futa kila neno, kila neno, kila neno, kila neno ambalo nimetamka kwenye mahusiano yangu, kila neno ambalo namtamkia mume wangu, kila neno ambalo nimemtamkia yule boyfriend, nikasema sitaingia tena kwenye ndoa, sitaingia tena kwenye mahusiano, na adui amenishikilia. Ndio maana naingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Kila nikiingia natoka, kila nikiingia natoka, ndoa yangu haina amani kwa kuwa nilisema sitamsamehe mume wangu. Bwana Yesu, ile damu yako ifute kila neno, kila neno nililotamka juu ya mume wangu, yule kijana aliyonijeruhi moyo wangu. Damu ya Yesu, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa. I want you to pray, pray, pray. Pray, something is happening. Kuna kitu ambacho damu ya Yesu inafanya. Ule uhalali adui aliyopata kupitia maneno ya kinywa chako. Ndio maana uingie kwenye ndoa sahihi. Ndio maana uingie kwenye ndoa sahihi. Ndio maana ndoa yako haina amani. Ni kwa sababu ya lile neno liendelea kuchochea hasira kwenye ndoa. Liendelea kuchochea hasira kwenye ndoa. Liendelea kuchochea maumivu kwenye ndoa. Kwa kuwa ulisema hautamsamehe. Kwa kuwa ulisema hautamsamehe. Mwambie Bwana Yesu, niko tayari kumsamehe. Niko tayari kusamehe. Niko tayari kusamehe na kuachia. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaachia, ninamwachia kila mwanaume niliyomshikilia kwenye moyo wangu. Bwana Yesu, ninamwachia yule boyfriend wa kwanza, yule boyfriend wa kwanza, ninamwachia yule boyfriend wa Kwanza ninamwachia, yule wa pili ninamwachia, yule wa kwanza ninamwachia, yule aliyochukua ubikira wangu, hata yule aliyochukua ubikira wangu ninamsamehe na kumwachia. Yule aliyeniwekea jeraha katika maisha yangu, alisema atatoa mahari, hakwenda kutoa mahari akaniacha. Bwana Yesu, ninamsamehe na kumwachia, ninamwachia sasa, ninamwachia sasa, ninamwachia sasa. I want you to pray, pray forgiveness. Msamehe, msamehe, mwachie. Unamwachia malango yako ya ndoa yanafunguka. Unavyomwachia mahusiano yako yanafunguka. Unamwachia mahusiano yako yanafunguka. Wachia huyo mwanaume sasa. Achia huyo mwanaume sasa. Wachia huyo mwanaume sasa. Wachia, mwambie Mungu namsamehe. Namsamehe na kumwachia. Ninamwachia. Ninamwachia yule aliyoniacha nikiwa na mtoto wa miaka 2, yule aliyoniacha nikiwa na ujauzito. Wa Yesu namwachia sasa. Namwachia sasa unipe ndoa. Namwachia sasa unipe ndoa. Namwachia sasa unipe ndoa. Namwachia mume wangu, amenicheat, amenijeruhi, ametembea na mwanamke mwingine, amenitukana, amenizalilisha. Bwana Yesu, niko tayari kumwachia, niko tayari kumsamehe, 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 niko tayari kumwachia na kumsamehe. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Wachia huyo mwanaume, wachie mume wako sasa. Wachie huyo mwanaume, wachie huyo mtu sasa. Mungu anataka kuingia ndani yako, akupe ndoa sahihi. Lakini huyo jini mahaba anakaa kwa sababu ya uchungu, anakaa kwa sababu ya uchungu, anakaa kwa sababu ya uchungu ya haya majeraha yaliyoko kwenye moyo wako. Mwambie Bwana, niko tayari kuachia, niko tayari kusamehe sasa. Ninamsamehe mume wangu, ninamsamehe yule boyfriend, ninamsamehe yule kijana aliyonipa ujauzito akaondoka, aliyonifanya nifanye abortion zaidi ya 5. Niko tayari kumwachia yule aliyofanya ni maboti mtoto, yule aliyonifanya nifanye abortion, yule aliyoniachia, aliachia mtoto wa miaka 1, miaka 5, miaka 6. Bwana, niko tayari kumsamehe sasa. Samehe, achia. Samehe, achia sasa. Achia sasa. Achia sasa ya maumivu yatoke. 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 Hizo spirits zimekaa kwa sababu ya huyo mwanaume aliyokujeruhi. Wanaendelea kuleta wanaume wanaokujeruhi kwa sababu ya hayo maumivu. Mwambie Bwana Yesu, niko tayari kuachia. Niko tayari kuachia. Niko tayari kuachia sasa. Niko tayari kuachia sasa. Niko tayari kuachia sasa. Sema Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Leo hii, leo hii, leo hii damu yako ishuhudie. Neno lako lishuhudie. Roho yako Mtakatifu ashuhudie. Nimemwachia mume wangu, nimemsamehe. Hata yule boyfriend alioniumiza nimemsamehe, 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 nimemsamehe. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii hata yule mwanaume aliyofanya majeraha makubwa yasiyoelezeka, leo hii nimemsamehe, nimekuachia Bwana, kwa kuwa mwenye haki ni wewe na kisasi ni chako Bwana. Leo hii, leo hii nipe upya kwenye mahusiano yangu, niponye moyo wangu. Roho yako Mtakatifu aingie ndani yangu sasa, aponye moyo wangu, afanye upya kwenye moyo wangu. Asante Bwana Yesu, leo hii nimesamehe, nimesamehe. Kwa kuwa nimesamehe, ninajua hata kwako nimepokea msamaha. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa leo hii umeanza msingi mpya wa kuniweka kwenye mahusiano sahihi, lakini hata kwenye mahusiano yangu na ndoa yangu kuona ustawi unaanza leo Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa kuwa Bwana leo hii nitaenda kuona picha mpya ndani yangu juu ya mahusiano na ndoa yangu. Roho Mtakatifu, ninapokea new vision juu ya ndoa yangu, new vision juu ya mahusiano. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako na upendo wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Mshukuru Bwana Yesu.
As I was praying, the Holy Spirit was telling me that I should lead you kwenye maombi ya kusamehe. Kwa sababu sasa hapo ndo ambapo kichaka kipo cha maumivu. Hapo ambapo ndo kuna depth ya maumivu. Hapo ndo kuna maumivu ambao sasa nafanya hata adui aendelee kustawi. Hatuwezi kwenda zaidi chini kabla tujaanza kutoa kilichoko kwa hapa juu kwanza. Na leo hii natamani ukiondoka hapo sikukumbuke ya kale, lakini muamini Mungu juu ya upya katika mahusiano yako. Baba, nasema asante. Nyanyua mikono juu. Asante Bwana. Asante kwa kila mwanamke ambaye Mungu namponya sahihi. Asante kwa kila mwanamke ambaye Roho Mtakatifu namponya wakati huu. Asante kwa kila mwanamke ambaye amefungua moyo wake kupokea uponyaji. Kama umekaa, naomba usimame. Funga macho yako. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kufanya kwenye moyo wako. Funga macho yako, mwangalie yeye. Roho Mtakatifu na kuruhusu. Kuna wanawake wana maumivu makubwa sana kwenye moyo yao. Sana, sana, sana. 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 Ndio maana hawataki hata kuona picha ya ndoa. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa. Na kuruhusu sasa. Na kuruhusu sasa. Ingia kwenye moyo wa kila mwanamke mwenye maumivu. Mwenye maumivu na kuruhusu sasa. Mwenye maumivu, e Bwana, shuka ndani yao sasa. Shuka kwenye mioyo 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 yao sasa. Yule mwanamke ambaye amefungua moyo wake, ambaye yuko tayari kupona, ambaye yuko tayari kupona, ambaye yuko tayari kupona, ambaye yuko tayari kupona, shuka ndani yake sasa. Shuka ndani yake sasa. Shuka ndani yake sasa. Achilia uponyaji wako. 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 Toa uchungu sasa. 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 Kuna wanawake wana uchungu sana kwenye moyo wao. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu is going to pull out that pain. He's going to pull out that pain now. Anaenda ku remove that pain now. Anaenda kuivuta huo uchungu nje. Anaenda kutoa huo uchungu na you will feel like crying, cry. Kwa sababu hiyo ni namna ambavyo uchungu unaondoka. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa. Wewe ni mponyaji. Unaweza kukamua kila uchungu ulioko ndani yetu. Unaweza kutoa kila uchungu ulioko ndani yetu. Na mimi nakuruhusu sasa Roho Mtakatifu, shuka ndani yao kama mponyaji. Shuka ndani yao kama mponyaji. Shuka ndani yao kama mponyaji. Utoe huo uchungu sasa. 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 Huo uchungu utoke ndani yao. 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 Roho Mtakatifu, utoe uchungu sasa. Huo uchungu utoke ndani yao. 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 Nyosha mkono juu, kaa kimya. I'm just going to allow him to minister to you. He's moving in your heart. Na kinachoshangaza ni kwamba kuna namna ambavyo unasikia maumivu kwenye moyo wako. Ndio namna ambavyo anatibua huo uchungu kutoa. Anatibua huo uchungu kutoa. Huo uchungu ambao umekuwa ukusuppress muda mrefu. Umekuwa ukusuppress muda mrefu. Ndio uchungu anauvuta, anauvuta, anauvuta. Hao maumivu ndio anautoa huo uchungu. Hiyo hasira ndio anautoa huo uchungu. Ni namna ambavyo anafanya uponyaji wake ndani yako. Ni namna ambavyo anafanya uponyaji wake ndani yako. Ni namna ambavyo anafanya uponyaji wake ndani yako. I want you to allow him to minister to you. Ndio maana nataka ukae kimya. Just open your heart. Yes, Lord. Roho Mtakatifu, pita sasa. Katika huu utulivu, ponya, waponye. Waponye sasa. Katika utulivu waponye. Yes. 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 Ponya. Yes. Yes. You don't have to be ashamed before him. He knows. He wants to heal you. Fungua moyo wako, anajua. Anajua yule aliyokujeruhi. Anamjua. Anamjua. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yes. Yes, fungua moyo wako akuponye.
Fungua moyo wako akuponye. Fungua moyo wako akupone. Fungua moyo wako akuponye. Yes, he is ministering to you now. He is ministering to you now. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. He is moving to heal you. He is moving to heal you. He is moving to heal you. He is moving to, anataka kukuponya. Anataka kukuponya. Anataka kukuponya. Fungua moyo wako. Yes. Fungua moyo wako. Yes. Lia, lia. Achia, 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 achia. We are going to stay with him here for a while. Kwa sababu anataka kudeal na moyo wako na anajua hauwezi kupokea hata hilo neno la ambalo linakuja session ya pili, kwa sababu moyo wako una majeraha makubwa. Fungua moyo wako akuponye sasa. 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 Wewe fungua moyo wako. He is moving inside of you. He is moving inside of you. Yes. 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 He's telling me to stay here. Sitaki kumharakisha. Maumivu ni mengi. Ni mengi. Ni mengi. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Yes. Yes, anakumbuka ile siku. Ile siku aliyokuambia it's basi. Ile siku aliyokuambia it's basi. Ile siku aliyokuambia sikutaki, anaikumbuka. Anaikumbuka, Roho Mtakatifu anaikumbuka. Ile siku aliyokuambia kwamba mwaboti huyo mtoto na hatutaendelea kuwa pamoja. Anaikumbuka ile siku. Anaikumbuka ile siku. Fungua moyo wako akuponye sasa. Fungua moyo wako akuponye sasa. Yes. Good. Open your heart. That is how he works. Open your heart. That is how it works. Good. Fungua moyo wako, lia. Lia mbele yake. Don't be ashamed to cry before him. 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 Ndio namna ambavyo anadili na mioyo yetu. Ndio namna ambavyo anadili na mioyo yetu ambayo ina uchungu, ina maumivu. Ndio namna ambavyo anafanya uponyaji wake. Mruhusu aingie ndani yako sasa. Yes. That is how he's moving to heal. That is how he's moving to heal. That is how he's moving to heal. Walete huku mbele. That is how. Let them come here and sit before the Lord. Waendelea kumfungua moyo wako kwa Mungu. He wants to heal you. He wants to heal you. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. I want you to scream, huo uchungu utoke. Usikae na huo uchungu ndani yako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. If you have to scream, scream. If you have to shout, shout. Lakini kitu ambacho Roho Mtakatifu anachokifanya, hicho anachokitibua ndani yako, ndio namna ambavyo anatoa uchungu ndani yako. Ndio namna ambavyo anatoa uchungu ndani yako. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Yes. Keep moving in the midst of them, Holy Spirit. Endelea kupita katikati yao. Endelea kuminister. Hata wale Mungu wana majeraha kutoka kwa waume zao. Hata wale wanao wana majeraha kutoka kwa waume zao. Mungu ameketi kama watoto. Mtoto haogopi kulia kwa baba yake. Haogopi kulia kwa mama yake. Hata yule ambaye Mungu ni majeraha ile huko kwenye ndoa, hajui endelee kukaa, anatamani kutoka. Amechoka na ndoa yake, amechoka na maumivu ya ndoa yake, amechoka na kudharauliwa, amechoka na kudhalilishwa, amechoka na kutothaminiwa na mume wake. Bwana Yesu, tazama moyo wake, e Bwana, uponye huo moyo sasa. Mponye yule mama ambaye amechoka kukaa kwenye ndoa yake. Mponye yule mwanamke ambaye Mungu amechoka ndoa yake. Ponya moyo wake. Ponya moyo wake sasa, e Bwana. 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 Holy Spirit, I welcome you. Kamilisha ulichokianzisha, e Bwana. This is your time, this is your moment. We are not rushing you to minister to your children. Waponye Bwana. Kwa kuwa Mungu najua hata walioko kwenye ndoa unavyowagusa wanaponya ndoa zao. Wengine Mungu hawatamani hata kurudi nyumbani kwa sababu ya maumivu yaliyoko kwenye ndoa zao. Mungu nakusihi waguse. Waguse sasa, e Bwana. Waguse, e Bwana. Tazama Mungu amekubali kusamehe, waponye e Bwana. Waponye e Bwana. Waponye warudi kwenye ndoa zao. Waponye Mungu wakae kwenye ndoa zao, kwa sababu ni kusudi lako Mungu akae kwenye hiyo ndoa. Waponye e Bwana. Waponye ambao Mungu amekatia tamaa mahusiano, waponye. Kwa sababu Mungu alikuwa hawana huu ufahamu waliopata leo hii e Bwana. Mungu nakusihi waponye, waponye e Bwana. Kwa kuwa Mungu ulisema umelituma neno lako ili Mungu tupone. Hata leo hii Mungu umetuma neno lako ili tupone. Mungu, tazama mikono ya watoto wako na mioyo yao ambayo Mungu ameielekeza kwako. Baba, ninasema asante. Asante Baba kwa uponyaji ambao umefanya katika Katikati yetu siku ya leo na ndoa zetu ambazo Mungu leo hii umeanza kufanya upya kwa kutuponya na kutusaidia. Asante kwa neno ambalo umeachilia kwetu siku ya leo. Asante Mungu kwa maumivu ambayo Baba umeanza umeyaponya siku ya leo. Lakini Mungu asante, asante kwa uponyaji ambao Mungu leo hii hata hii neema uponyaji ni neema ambayo umeachilia kwa ajili ya mahusiano yetu, e Bwana. Mungu asante kwa kila mwanamke ambaye Mungu umemponya kwenye ndoa yake. Lakini asante kwa kila binti ambaye umeminister healing ili Mungu sasa ukamuingize kwenye mahusiano sahihi. Baba, ninasema asante kwa kuwa hata yule adui aliyekuwa anapata nafasi kupitia uchungu leo hii amepoteza mamlaka yake, kwa kuwa lile lango alilokuwa analitegemea kuingiza binti kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, leo hii hilo lango Mungu tumelifunga. Na neno lako linasema kwamba whatever we shut on earth, Mungu umefunga kwenye in heaven. And that Mungu I declare kila doo ambalo Mungu adui amekuwa akitumia kuleta mahusiano ambayo sio sahihi kwa watoto wako wewe Bwana, huo mlango nimeufunga, huo mlango wa uchungu siku ya leo. Na Mungu, as I have closed that door here on earth, ninajua kwamba Mungu hata mbinguni umefunga huo mlango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila lango la uchungu ambalo Mungu limekuwa sababu ya adui kuingiza mabinti kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, kila binti ambaye ananitazama, kila binti ambaye amekuja siku ya leo, e Bwana, na declare kwamba huo mlango Mungu nimeufunga hapa duniani, na Mungu amesema whatever I close on earth is closed in heaven. Na Mungu na declare hata mbinguni Mungu huo mlango umefungwa, na every principality na nguvu ya giza ambayo Mungu amekuwa ikipata nafasi kupitia uchungu leo hii, huo mlango Mungu hauko wazi tena. Asante Mungu kwa mlango mpya na mambo mapya ambayo Mungu utafanya katika mahusiano yao na katika ndoa zao kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.